Na ukiwa serious katika jambo lako, kuna vitu unafanya vikubwa. Kwa hiyo Mondi anafanana na Michael Jackson mzee.
Mjomba ukapata wanazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
So poa.
Mimi sasa hivi nina degree 2.
Mwenye degree mbili una uwezo wa kujiajiri wewe mwenyewe, unaenda kuajiriwa, unatumwa.
Mimi nisiseme kama nina degree 2.
Mimi nisina degree, maarifa ninayo, lakini yeye maarifa hana.
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree 2.
Kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijafu.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Yaani baada ya Kanumba tunamuona Mondi anafanya vitu. Yaani baada ya Kanumba tunamuona Mondi anafanya vitu. Mondi mimi mwenyewe, mimi binafsi namfananisha kama Michael Jackson.
Mondi.
Yes.
Simba huyo.
Simba, mnyama. Diamond anafanana na Tai mzee. Tai ana tafsiri moja. Huwa anaona mbali, yani anaweza kaa yuko juu lakini akaangalia chini akaona kitu na anapokuja kukichukua wewe usitegemee. Ndio Diamond David.
Itai.
Tai yule mzee anaangalia mbali.
Nyama.
Mnyama Simba ameangalia mbali akaona kuna kitu ambacho watu wengine hawakioni. Kwa hiyo afanyaje? Inabidi aruke juu. Aliporuka juu, alipopaa, anaona kwamba mbona chini kuna watu wasanii wengine ambao wamepoteza. Lakini katika kupoteza kwao sio bahati mbaya, ila hawakuwa na future. Unaona, ya kuona mbali kwamba mziki huu tunapoona kwamba una faida gani. Wengine wanachukulia mziki kwamba ni burudani. Unaona bwana? Burudani, kuburudisha na kwenda kujirusha na nini na nini, lakini sio kweli. Mziki ni kazi. Narudia tena kwenye pointi yangu kwamba mziki yule dogo alichokiona ni kazi. Kwa hatua nyingine kwamba yule kaona ni kazi na kaona ni kazi, anaona kwamba ngoja niufanyie kazi ili watu wajue kwamba huu mziki kitu kingine. Na kweli amefika mahali amepata mafanikio. Anakuja ndugu yake ambaye amemfuatia Konde Boy. Sawa? Konde Boy tumbwengi kwa sababu ni kwamba naye ameona kwamba mziki, kumbe brother amenifundisha kwamba mziki ni kazi. Kwa hiyo nini afanye? Yuko serious. Yaani baada ya Kanumba tunamuona Mondi anafanya vitu.
Bwana
Ukweli Simba Simba. Mnyama yule sio poa. Ukweli ndio huo. Kwa hiyo kumfananisha Michael Jackson mimi sikatai. Mondi anakokwenda sio poa.
Mondi.
Simba mnyama anatisha.
Hebu niambie, wale wasanii wa zamani ambao walifanya muziki wa Bongo Flava wanapokuwa wanaona hii kasi ya mwanamuziki Diamond Platnumz, kitu gani ambacho wanaweza kawa wanatafakari ama wanajifunza hapo?
Wanafeli. Ndio najifunza kwamba mziki kumbe kazi. Na dogo kakaa kwenye mziki ni kazi. Yaani ni sawa sana mimi naendesha bodaboda. Lakini mimi najua bodaboda ni kazi. Na kama najua bodaboda ni kazi, lazima niwe professional kwenye kazi yangu. Kwanza kitu kinachotokea cha kwanza, penda kitu ambacho nakifanya. Ndani ya moyo kuna vitu fulani mzee vinakuaga viko ndani na huwa havipotei. Hata kama watu wataleta, wafanye watakavyofanya, lakini nikwambie kitu ambacho kinakuwa ndani ya moyo wa mtu au damu ya mtu. Imagine naweza nikakupigia mimi mfano. Mimi harufu ya petroli nikisikia au diesel, mimi nilikuwa toka utoto najisikia raha. Unaona? Yaani udereva manake ndio formula yangu. Yaani naiona leo sasa. Na nikitengeneza kile kitu napokuwa naendesha au napokuwa natembea, najisikia amazing sana nikiwa naendesha, yani pikipiki au gari. Najisikia vizuri. Kwa hiyo Mondi ana kitu kile kitu huwa kile kinacho ni kipaji, kwa sababu mtu ambaye anakwenda nacho kile kitu kinakuwa tofauti, kwa sababu kile kitu kiko kwenye damu. Na kama kiko kwenye damu lazima ukifanyie vizuri. Kukifanya vizuri Diamond Road, Diamond Platnumz, kitu ambacho anakifanya ni mtu ambaye kile kitu kiko kwenye damu, na ndio maana anafufua vitu. Nilikuwa namsikiliza ndugu yangu mmoja anaitwa Zembwera. Alikuwa anamhadisia kidogo mtu anaitwa Diamond Platnumz. Alimhadisia kitu kimoja ambacho nilishangaa sana. Dogo ana nidhamu kila sehemu.
Mondi.
Mondi, lakini ukimwangalia sema dogo namshangaa, akija unamshangaa dogo ananisalimia shikamoo wakati mfanyakazi wake. Unaona? Lakini kwa nini? Ni kitu kiko kwenye damu. Kwa hiyo kitu ambacho kiko kwenye damu mimi siwezi kudharau kaka. Siwezi kuwa na dharau kwa sababu kile ni kipaji Mungu amenipa. Na kama amenipa ndio maana naweza nikakaa sehemu yoyote na nikaa bado niko vile vile kama nilivyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz sio mchezo mzee. Hii ngoma iache baba iitwe Simba mnyama, na mkubali miaka 100.
Saluti.
Respect kwake.
Hatujamaliza mzee, madini yako ni mazuri sana. E bwana, mwanamuziki Diamond Platnumz ana mafanikio makubwa sana.
Ndio.
Wasanii wa zamani hata ndinga za kifahari hawana. Inakuwaje hii bro?
Hii inakuwa kwa sababu mtu ambaye kitu ambacho yeye alichokifanya mziki, nimekwambia kwamba alichokifanya mziki, amefanya mziki kuwa sehemu ambayo ni kazi kwake, sio kuchezea. Unajua kuna kuchezea na kufanya kitu ambacho kwamba hichi naona kwamba katika talent yangu ya maisha hichi kitanisaidia mbele. Sawa? Kwamba hichi naona kwamba hichi kuna kitu fulani kiko pale, alafu watu hawakioni.
Wakina Juma Nature wanaonaje haya mafanikio ya Mondi?
Wakina Juma Nature, na ndio maana kipindi fulani ya pale sayansi mimi nilikwenda.
Temba,
Sasa wakati anaenda kufanya uzinduzi, unaona wasanii wote aliwaita. Unaona? Na hakuna mtu ambaye alikuwa na ulinzi wa kutosha kama ule. Nilikuwepo. Walikuwepo walinzi kama watatu. Kuna bodyguard, kuna J hawa Suma. Unaona? Alafu kulikuwa kuna bodyguard wake, alafu kuna polisi. Unaona bwana? Kwa nini? Mtu ambaye anakuwa na mafanikio na Mungu kamwandikia hicho kitu. Yaani niseme kipaji huwa hakifungwi na mtu. Unapotamua kukionyesha kionyeshe. Unaona bwana? Kwa nini anakuwa na vitu kama vile? Kwa sababu kwanza anaonyesha nidhamu. Respect ya kazi yake. Hakuna kitu kizuri kama respect ya kazi. Cha pili ni kwamba onyesha kuwapenda watu, hata Mungu anapenda. Unaona, onyesha kuwapenda watu. Cha tatu ni kwamba wewe talent yako unalenga nini baada ya. Unaona? Kwa hiyo anaonyesha kwamba kulenga kitu fulani ambacho kiasi kwamba kinampeleka mahali na katika hatua kama zile, na ndio maana nchi za watu wanamuita, anakaa na watu wakubwa kwa sababu wamemkubali kutokana na kwamba kitu alichonacho. Diamond nishamuona siku moja anahojiwa Kenya. Amekaa alafu watu wanampiga maswali alafu anahojiwa. Anafanyaje mziki huu? Nikaamua kupiga, yani anavyosema kama masiala, lakini ndo anaondoka. Akasema nikaona kwamba hapa hii koma niweze kwenda Nigeria, nifanyaje? Akamwita mzee mzima nani?
Davido.
Davido. Akapiga ile ya kuruka, au sio bwana? Aliporuka naye ngoma ikakubali, akahiti. Sawa bwana. Akasema sasa hapa niende Marekani nifanyaje? Akawatafuta watu. Akaruka. Aliporuka ndio sasa mziki ule ambao kiasi kwamba mtu kujitanua mbawa sio mpaka utegemee watu. No, unatakiwa mwenyewe namna gani una talent ya kuona mbele. Na ukiwa serious katika jambo lako kuna vitu unafanya vikubwa. Kwa hiyo Mondi anafanana na Michael Jackson mzee. 100% simtolee hata moja.
Walimuita Diamond Domo. Sasa hivi Domo alionekani,
Domo alionekana sasa hivi anaonekana champion.
au sio?
Sasa ndio nakwambia sasa unamuita Michael Jackson na bado.
Mpaka wanamuita Michael Jackson. Au sio?
Mimi ndio maana nikakwambia Close alisema dogo unapomwangalia mziki wake anakokwenda, kama unabisha hicho kitu awatafute, lakini aliongea Close kwamba udogo unapoangalia mziki wake sio mtu wa kawaida anakokwenda. Na kweli anakokwenda huyu mtu sio wa kawaida. Amepewa bendera ya taifa kwenda kuiwakilisha Gabon, amekwenda na ameiwakilisha vizuri. Ametoka nchi za watu, amewakilisha vizuri. Sawa, tunamuonaje huyu mtu? Kwani tusimkubali kwamba ni kweli alichokiongea Marekani? Hakukosea mzee. Ila kama mimi sio timu Kiba, mimi WCB.
Mpe neno moja Mondi pale. Angalia pale mwanangu.
Mondi mwanangu, mimi nakukubali miaka 100 we Simba. Hata wa Nigeria. Kwa nini wanamkubali Mondi? Wanamkubali Mondi kwa sababu vitu ambavyo anavyo sio vya kawaida. Kwa hiyo vitu ambavyo tunakuwa tunabishana vitu vya kawaida, lakini nikwambie Mondi anabaki kuwa Mondi na kipindi chake, acha afanye mambo. Yani yule ni Simba. Mtoto kweli.
Mtoto wa mzee Nyangi.
Mama. So poa. Kwa tusipinge, yani tusifananishe sijui nani sijui nani, no. Yani twende kwenye kwetu. Na tunamuona mtu ambaye amekaa kwenye majukwaa ambayo sijaona msanii yoyote. Ndio maana hata kipindi kile alikuwa anatolea magari watu, ambia mzee nimekuzawadia gari kina mzee Ngurumo. Kwa nini? Unaona, anaona kwamba watu ambao wamechezea vipaji vyao. Unaona, lakini vipaji vile vingefanywa kazi vilikuwa vinatoka. Na ndio maana hata kipindi fulani akafika mahali Mondi akasema bwana, mimi sitaki kuwa na management na mtu yoyote. Meneja wake mimi nakumbuka alisema bwana mzee, mimi naomba, na mzee akasema hivi, mimi ninavyomuona huyu mtu sio mtu wa kawaida, namuona kwamba ni mtu ambaye anataka kumove out. Unaona, akajitoa na akalipa pesa. Mimi nakumbuka hicho kitu nilikiona. Na alipolipa pesa akasema mimi nataka nijitoe ili kwamba nifanye mwenyewe. Mimi na kampuni yangu. Na kweli tunaona vitu ambavyo vinakwenda, yani tunaona kwamba mtu ambaye amepandisha muziki, tunamuona Mondi ambaye anaonyesha kwamba kipaji hichi katika muziki ni mtu sio wa kawaida. Na bado tunaona muziki sasa unamata.
Angalia pale mwanangu.
Mondi mwanangu, mimi nakukubali miaka 100 we Simba.
Imepenya hiyo mwanangu. Oya mzee.
Na ukiwa serious katika jambo lako kuna vitu unafanya vikubwa. Kwa hiyo Mondi anafanana na Michael Jackson mzee.
Mjomba ukapata wanazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
So poa.
Mimi sasa hivi nina degree mbili.
Mwenye degree mbili una uwezo wa kujiajiri wewe mwenyewe, unaenda kuajiriwa unatumwa.
Mimi nisiseme kama nina degree mbili.
Mimi nisina degree, maarifa ninayo, lakini yeye maarifa hana.
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree mbili.
Kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijafu.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania